Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ehe.
Ni laana hiyo. Biblia inasema kwamba usimpe mwanamke mchawi kuishi. Unapomruhusu mwanamke mchawi kuishi, unajitengenezea bomu ambalo litakuangamiza siku chache zijazo.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Unaposema kwamba mimi najua mtumishi bwana, kuwa mtu bwana mtumishi, kumpiga mtu bwana mtumishi, mimi siwezi. Biblia inasema kwamba imelaaniwa mikono ya mtu aizuiayo upanga wake kumwaga damu. Sijui mnasoma Biblia nyie. Imelaaniwa mikono ya mtu auzuiayo upanga wake kumwaga damu. Kumbe kuna muda inabidi tumwage damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio.
Kuna mtu mwingine mwana Mungu hataki wewe uishi. Wewe unamwachaje aishi?
Ndio.
Kuna mtu mwingine hataki watoto wako waishi. Wewe unamwachaje kuishi?
Ndio. Kabisa.
Kuna mtu mwingine anazunguka na picha yako kwa waganga kila siku.
Ndio.
Hataki ufanikiwe. Wewe unamwachaje afanikiwe?
Ndio. Si rahisi.
Biblia inasema kwamba mashimo waliochimba yawafukie wenyewe. Na mimi naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio.
Mashimo yote waliokuchimbia siku ya leo, naamuru akawafukie wenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Milango yote walioifunga kwenye maisha yako, ninaamuru kuanzia sasa milango yao ikafungwa vivyo hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ehe. Ndio.
Kila shimo lililokuchimbia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Ehe.
Kila shimo lililochimba ili likuangamize, ili liangamize watoto wako, ili liangamize mume wako, ili liangamize kazi yako, kuanzia siku ya leo natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mafuta ya kitume na kinabii, ya kwamba kuanzia leo kila milango iliyofungwa kwenye maisha yako siku ya leo inakwenda kufunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Amen. Amen.
Kila mlango uliofungwa siku ya leo unakwenda kufunguka kwa jina la Yesu.
Amen. Ehe. Ndio.
Hebu sema amina.
Amen. Amen. Napokea.
Pokea kuanzia sasa.
Napokea.
Pokea kuanzia sasa.
Napokea.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
Napokea. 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 Napokea.
Pokea.
Napokea.
Pokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamwachaje mchawi kuishi? Kwa nini atesa watoto wako kila siku?
Ndio.
Kila siku hamlali. Mkilala usiku unasikia vitu vinatembea batini. Unasikia kama kuna mtu anamwaga michanga juu ya bati. Michanga inatokea wapi? Unamwachaje?
Ndio.
Kwa nini mtu akutese akati una Mungu mkubwa?
Kabisa.
Kwa nini mtu akutese akati aliyepo ndani yako ni mkuu kuliko ule ulimwengu?
Ndio. Amen.
Kwa nini mtu akutese akati aliyepo upande wako ni wakubwa, ni wengi kuliko walio upande wao?
Ehe. Ndio.
Chukua mamlaka siku ya leo, mwana wa Mungu.
Ehe.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila anayenitesa siku ya leo ninamwangusha.
Kila anayenitesa siku ya leo Ninamwangusha.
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 Mara ya kwanza.
Namuangusha.
Mara ya pili.
Ninamwangusha.
Mara ya tatu.
Ninamwangusha.
Mara ya nne.
Ninamwangusha.
Mara ya tano.
Ninamwangusha.
Mara ya sita.
Ninamwangusha.
Mara ya saba. Kwa jina.
Ninamwangusha. La Yesu.
Hebu sema angusha.
Angusha.
Hebu sema angusha.
Angusha.
Wameanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wameanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wameanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngapi wanabarikiwa siku ya leo? Unaweza kujikuta kuna ibada zingine za moto kama hizi, kuna mtu analala.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nyayo za mtu zinaweza kufuatiliwa. Kitabu cha Zaburi 56 sura ya 6.
Ndio.
Kitabu cha Zaburi sura ya 56 6. Kitabu cha Zaburi. Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Ndio. Neno la Mungu linasema,
Aha.
hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba hukutana, hukusanyika. Kuna watu wanakusanyika ili kwa sababu ya nyayo zako tu.
Ndio.
Kuna watu wanakusanyika kwa sababu ya miguu yako, sio kwa sababu ya maduka yako.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kwa sababu ya miguu yako. Kwa sababu wanajua ukifunga miguu yako, maduka yako hayawezi kaenda popote.
Ndio. Ndio.
Kumbe kuna watu wanaweza kukusanyika kwa sababu ya nafsi yako.
Ndio. Ehe.
Na kwa nini nafsi kwenye miguu?
Ndio.
Ni kwa sababu miguu ya mtu huwa imeshikamana na nafsi.
Ehe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niwape siri moja, unajua miguu ya mtu imeshikamana na nafsi yake.